Sikuwa namjua hadi. So hadi sijui walijuana lini, sijui.
Okay. Your one and only Goddyhunch. Hey, mumekuwa mnamuitisha sana na ako hapa.
Wewe mnaniitaka vibaya bana.
Godi, uko aje? Unataka kuita aje? One and only Goddyhunch.
Hivyo sasa si Goddyhunch bana, unaharibu jina langu bana.
Si nimesema? Sawa, Goddyhunch.
Godi Hanji sasa.
Aya, uko aje?
Niko poa. Niko poa.
Hiki Godi. Okay, tuambie life imekuwaje so far?
Life siko tu hivi tu.
Aje.
Siko tu fiti yani.
Okay, tunajua saizi sijui kama uko na mtu, lakini tunajua after umeachana na mpenzi wako ndo tungependa kujua life inaikoaje. Haiwezi kuwa the same.
Siko si bwana, siko tu the same bana. Iko tu fiti eh. Kwani wewe yako iko aje?
Okay, tuambie. Yangu iko poa.
Na ni hivyo tu, iko poa tu.
Okay, so bro, okay, kuna mshikaji fulani ambaye mlifanya naye TikTok ika trend sana. Watu wakaanza kusema kuwa ni mpenzi wako. Hivi ni kweli ama she was just a friend?
Ni beshte tu. Ni beshte tu bana. Ni beshte tu yangu sana. So tukaamua tupige tu ka TikTok kamoja nini nini.
Lakini wengi sana walisema kuwa walipowaona walisema mnaendana sana bro. So ushai consider labda naye kwenye mahusiano?
Tulikulitafuta.
Labda ushaifikiria?
Sijai. Acha niseme hapana.
Okay, Godi, tuliona Ariane pale akisema kuwa venye ulimwambia sijui no, like venye Kioko alikuuliza if you miss her ukasema no, like she felt bad. Na pia kukawa pia na story pale comment section wanasema ati mlilipwa ndo mfanye ile video. So we want to hear from you. Ilikuwa kulipwa ama ilikuwa, we don't know, so tunataka kusikia kutoka kwako.
Tulipwa na nani? Na unashangaa hadi mimi nimesikia na wewe hii story sahi.
So ni mafani walikuwa wanasema, tukasema tukipatana, unajua it's good to hear from the horse's mouth.
Yeah.
That's why tumekuuliza.
Sasa mi sasa nashangaa mwenye alitulipa ni nani? Mwenye kutulipa ni nani?
Alafu watu wanashindwa mbona tuliambia Ariane live on camera you don't miss her.
Sasa si nimeulizwa ni yes ama no question, nikajibu, nika pick one, the probably appropriate one, nikasema no. Ni kama vile tunaweza sema yes. Si haina shida yote, siko fiti.
Okay.
Okay, so sasa hivi Ariane yuko kwenye mahusiano na mtu ambaye ni tofauti ambaye anatoka Furi. So vile labda mlikuwa mnaenda labda date mnaenda mnakula pamoja. Labda ushaifikiria sasa labda venye ako kwenye mahusiano tena muende naye mle pamoja?
Sasa si ako kwenye mahusiano sasa. So una keep out na ana move on on that side.
So watu wa expect nini from you now?
So
Are you planning to date anytime soon ama wewe hauna?
unajua hii mambo ya kudate, unajua hujileta bana. Unaona? Unaweza enda hapa saizi upate mtu, unaona? So huwezi jua utapata mtu lini. So hii ile wakati nitapata ni itakuwa sawa.
Utaiweka public. Na Godi, your brother Pluto, kuna story yake imekuwa ikitrend sana pamoja na girlfriend yake Felicity. Maybe wewe unaweza sema nini kuhusu hiyo story, wewe kama mtu wa nyumba sasa?
No, hiyo story mimi sijui sasa. Mimi nilikaa tu hivi nikaiona tu ni Nairobi gossip. So mimi nikaona nikashangaa bana, kwani unashangaa yani unaangalianga tu unashangaa sasa. So like mtu ikuhusu lakini sijui shida yako ni gani, si ndio? Huyuko naye nini kila time ati ujue kama amepelekwa ama hajapelekwa hapa, si ndio? So unashangaa
So what can you comment about it?
hapo sina comment, sisema kitu tu. Hiyo ni yenye tu unaangalianga tu unasema wah, unaacha tu ipite.
Okay, mafans walikuwa wanauliza hii relationship yako na Ariane uliiweka social media. Maybe ukianza kudate tena, utaweka tena social media ama utaifanya private?
No, hapo tutajua sasa. Sasa hapo tutajua. Unajua bado sijapata. Sasa ningekuwa nimepata, sasa hii swali ingefaa sana. Lakini juu bado,
Lakini hutabaki hivyo, si Godi that day lazima utadate.
sasa hiyo siku nitadate kuja niulize sasa.
Okay, sawa.
Hiyo siku nitadate kuja niulize sasa.
Sawa.
Godi, huyo new lover wa Ariane Dashian, eh? Nimeona unaendelea vizuri maybe kwa upande wako wanaendelea vizuri pia. Na pia kuna swali inakuja hapa kuhusu comment section na maswali mengi natoka comment section kwa sababu kuna fan alisema, kuna mafans walikuwa wanasema hukuwa una treat Ariane Dashian vizuri sana.
Ni pranks tu ulikuwa unamtreat nazo. Wewe kwa upande wako utasema nini kuhusu hiyo?
Na hiyo kitu niliona ilikuwa wapi? Ilikuwa kwa TikTok yangu hadi kwa comments ati ilikuwa naambiwa aje?
Unamfeed tu na pranks.
Niliona ati huko ni matitle deed na kwenda driving na nini, si ndio?
Yeah.
Ati huko tu ni mapranks na nini. So,
Akasema pia hujawahi mpikia vitu kama hizo.
sijai
Hatujawahi mpikia.
kumpikia food.
Yeah.
Sasa kwani tulikuwanga nao kila time, but tulikuwanga nao kila time. Sasa juu huyo amempikia ni aka vlog.
Wewe unasema nini Godi? Wewe unasema nini kuhusu?
Ha?
Maybe unaweza jibu nini huyo fan?
Huyo fan unajua unamwambiaga tu wewe jibambe tu kwa comment section bana.
Yeah.
Wewe jibambe. Sasa zingine pia nazisomanga tu nacheka tu. Juu unaona hii yenyewe amegonga.
Ukiangalia pia mafans wametrash sana Felicity na Pluto, eh.
Okay.
Pluto ni brother yako. Na pia tumeona mafans wametrash sana wakisema sijui oh, hizi vitu za kutreat maboy, ma girlfriend, like kuna kuachana pia kwa familia yenu, kuachana na kurudiana. Maybe on your side what do you say about that?
Kuachana na kurudiana.
Yeah.
Sasa hiyo sina kwanga sina ya mtu bana. So kuacha sasa nani wamewachana?
Pia like ni kama kitu kama trend, eh.
Haya.
Ukiangalia Pluto walishikana na Fel wakaachana, wakarudiana pia. Ukiangalia wewe pia umeachana mkarudiana pia kidogo, lakini si ile seriousness. Sasa akakupeleka lunch. Sasa sijui wewe utasemaje kuhusu hiyo?
Sasa si hatujarudiana sisi.
Eh.
So sema ni trend. Ile ilikuwa yake. Hii ni yangu bana. Unaona? So sema ni trend bana. Mtu mmoja wenu akifanya hivi si kumaanisha nyinyi wote mtafanya hivyo. So hapo hivi hiyo mambo ya trend hiyo sijui sasa.
Na utajibu aje mafans wenye wana trash maybe Pluto kutotreat Felicity?
So like si Fel na Pluto si ndo nini wakijiona tuko hapo, si ndio? Kwa mapenzi yao sisi wenyewe tuko tunajua, si ndio? So huwezi kuja kuwapangia life ati sijui daily lazima upeleke hapa ama hapa nini nini. Si obvious pia wako na nini, wako na stuff zao wanataka kufanya. So like huwezi pangia wasee, siwezi kuja mimi tuseme si una date. Sasa mimi siwezi kuja.
Oh, I'm single, I'm single.
Hapana, tuseme ukidate. Tuseme ukidate. Siwezi kuja ni nianze kukupangia life.
Yeah, sure.
Nianze kukuambia sijui unafaa umpeleke hapa nini nini. Wewe mwenyewe mwenye unasema hivyo unafanya hivyo. So ni vitu zingine tu unafaa tu uangalie mwenyewe. Uangalie kama una make sense kitu hadi kitu unaandika, unaona?
So tukimalizia, what keeps you going?
Na watu wanasema
Because umekuwa ukipitia like mambo mingi sana, like for the past one month imekuwa tu Goddyhunch, Gody, Gody. What keeps you going?
Ariane.
Gody, Ariane, what keeps you going?
Ai, sasa hiyo mambo mingi mimi sijakuwa nayo.
Mi nimeuliza what keeps you going in your life?
Si God. Si ananikeep nikigo yani.
Gody, tukimalizia, maybe kuna huyo boyfriend wa Ariane Dashian, Kafuri, ni Kafuri, eh? Like watu wanasema kuwa maybe Ariane alikuacha juu maybe upande wa pesa huko sawa, akaendea mahali kuna pesa. Do you think so?
Hapo sijui sasa. Sasa nakaa kama tu kama wewe sasa. Hiyo maneno sijui. Sijui walipatana wapi. Siwezi kuambia venye wanaongea, so sijui.
Okay. Na Gody, na mkibreak up na Ariane ilikuwa ya kwamba she was cheating. So was this man in the picture during that time when you were accusing her?
Mimi sikuwa namjua hadi.
Okay.
Sikuwa namjua hadi. So hadi sijui walijuana lini, sijui.
Okay. Juu watu walikuwa wanasema kwamba is like Ariane alikuwa na huyu jamaa when bado time mlikuwa mna date, ndio maana mli break up and then she moved on like immediately.
Sasa hapo mimi sijui. Sijui juu sikuwahi jua msee kama huyo. Nilikuja kumjua nini hivi majuzi wakati tu nimeona ati meet my KBB.
Ameintroduciwa kwa channel.
Hapo ndo nilimuona.
Okay. Na Gody, watu wamekuwa wakikucompare sana na huyo the new boyfriend wa Ariane, maybe how do you feel about it now that watu wanakucompare sana na Kafuri?
Sasa hakuna. Sasa sinakwanga tu inakwanga tu noma. Inakwanga tu noma.
Okay.
Haya.
Lazima watu wa compare bana.
Okay.
Sawa, tukimalizia ongelesha mafans wako.
Kuna jamaa kuna swali hapa.
Swali ya mwisho kabisa, tungependa yani message yako kwa saizi unasikia yani wako sawa kabisa. Your message to Ariane na mtu wake wa saizi ni gani?
Naambia tu wajibambe manze. Mi sina issue. Mi sina issue. So wao waendelee tu fiti. Wako tu fiti. Si unaona si kureact kitu. Juu nataka wakuwe na ka life smooth, unaona? Nini smooth. So wajibambe.
So we na Ariane, are you still in communication ama iliisha kabisa?
Sasa hizi ni ngumu sana tuongee, ni ngumu.
Okay. But si ati you people are not in good terms.
Ni ngumu sana.
You are amjako like
Sasa si mi sina shida na sasa hatuna si hadi nini time ya mwisho kumeet si ni hiyo ya nini hiyo ya lunch.
yeah.
So from hiyo time ndo tulionana mara ya mwisho, so sina kitu na yeye. Juu mi tumetoka lunch leo. Kesho asubuhi meet my boyfriend.
Kesho introduction.
Ay, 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 yeah. Sasa.
Sawa.
Wow, sawa basi ongelesha mafans wako.
So mafans wangu manze, ningetaka kuambia tu ni thanks for hiyo support. Manze hiyo support imekuwa noma sana. Unajua bila hiyo support hadi upatai nguvu hadi ya kushoot ama nini nini. So ni ile tu support ya unajua ile one view ya msee ukiunganisha tu zote zina make move moja kubwa sana. So ningependa tu kuambia thanks. Ya manze na endelee kunipea hiyo support. Juu bado ndo tunaanza.
Wow, sawa sawa Gody, thank you.
Thanks for your time. Okay.
Wala.